God.
Basi Profesa, karibu.
You have Professor, you are welcome.
Good evening.
Habari ya jioni.
Good evening, worshippers.
Habari ya jioni waabudu.
Happy Sabbath, children, and happy day.
Watoto,
Adults, happy Sabbath and happy day. We are so thankful to our God
tunamshukuru Mungu wetu
for yet another opportunity to come and worship Him.
tupatia tena nafasi nyingine kuabudu hapa.
It's a kind of continuation of what we saw in the morning.
Ni mwendelezo wa tulichoona asubuhi,
God's power in man's weakness.
uweza wa Mungu katika udhaifu wa mwanadamu.
In the morning, we looked into the story of Apostle Paul and his companion
Asubuhi tuliangalia katika uzoefu wa Paulo na mwenzie
as they were walking towards the temple for worship.
walipokuwa wakitembea kuelekea kwenye hekalu kuabudu.
On the way, they went through a trouble that caused them to go into jail.
Njiani wakaingia kwenye matatizo yaliyowapelekea kwenda jela,
But we saw how God intervened.
na tukaona vile Mungu alivyoingilia kati.
My friends, God has 1,000 ways to provide for us.
Rafiki zangu, Bwana anazo njia maelfu kutulinda.
We may not know which way God is going to use when you are in trouble.
Na yawezekana tusijue namna gani Bwana ataingilia kati,
But the most important thing is to trust in God,
lakini kitu cha msingi ni kuamini kwa Mungu,
to obey what Jesus Christ tells us to do.
kutii kile Bwana anachotuambia kufanya.
And we saw that Peter did not have money.
Tukaona pia kwamba Petro hakuwa na pesa.
What he had was the name of Jesus.
Ambacho alikuwa nacho ni jina la Yesu.
It was through that power that demons went away.
Ni kupitia jina hilo mapepo yalikimbia.
So this evening we are going to look at another story again,
Na jioni hii tunakwenda kuangalia kisa kingine tena
which still shows God's power in man's weakness.
ambacho pia kinaonyesha nguvu ya Bwana katika madhaifu ya mwanadamu.
And the story comes to us from the book of John.
Kisa kinatoka kitabu cha Yohana,
John chapter 21,
Yohana sura ya 21,
verse 1 to 13.
fungu la kwanza hadi la 13.
The story is long, but we're going to read the first three verses first.
Tutasoma mafungu matatu ya kwanza, kisa ni kirefu.
And the Bible says, afterward, Jesus appeared again to his disciples by the Sea of Tiberias.
Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia.
It happened this way.
Naye alijidhihirisha hivi:
Simon Peter, Thomas called Didymus, Nathanael from Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and two other disciples were together.
Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwepo pamoja.
I'm going out to fish, Simon Peter told them. I'm going out to fish,
Naenda kuvua samaki.
Simon Peter told them.
Petro akawaambia, nao wakamwambia,
And they said, we'll go with you.
sisi nasi tutakwenda nawe.
So they went out and got into the boat.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
But that night, they caught nothing. Here we see human effort.
Hapa tunaona jitihada za mwanadamu.
This is a post-resurrection story of Jesus Christ.
Hiki ni kisa kinachozungumzwa baada ya msalaba wa Yesu.
The disciples came together,
Wanafunzi wakaja pamoja
exchanging ideas.
wakibadilishana uzoefu.
They were talking about ordinary things.
Walikuwa wakiongelea vitu vya kawaida.
They did not talk about anything about the mission that Jesus had given them.
Walikuwa hawaongei chochote kuhusiana na utume Yesu aliowaachia.
And you see, Peter brings an agenda.
Na hapa Petro analeta ajenda.
There was no prayer.
Hakukuwa na maombi.
None of them even suggested that we need to pray.
Hakuna hata mmoja aliyependekeza wazo la maombi.
But Peter simply suggested that we now go into the mission of fishing.
Na sasa Petro analeta wazo la kwenda kwa shughuli ya uvuvi.
The other six disciples decided to go with him.
Na wanafunzi wengine sita waliamua kwenda naye.
You know, Peter had a very big talent of convincing.
Na unajua Petro alikuwa na karama kubwa sana ya kushawishi.
He was so talented.
Alikuwa ana talanta hiyo.
And the other disciples simply accepted what he said.
Na wale wanafunzi wengine wakakubali kirahisi tu.
This is the same Peter
Huyu ndiye Petro yule
who had the privilege to see the glory of God in the Mount of Transfiguration.
aliyepata nafasi ya kuona utukufu wa Mungu katika mlima wa Mizeituni.
This is the same Peter
Huyu ndiye Petro yule
who said he is ready to go even in prison for the sake of Jesus Christ.
aliyesema yeye aweza kwenda hata jela kwa ajili ya Bwana.
This is the same Peter
Huyu ndiye Peter
who was among the first two pairs to be called by Jesus Christ.
ambaye ndiye alikuwa na kundi lile la wa kwanza kuitwa na Yesu.
This is the same Peter
Huyu ndiye Petro yule.
who said, Jesus, I will never leave you.
Bwana, kamwe sitakuacha,
Even though it means to go to the prison,
hata kama itamaanisha kwenda jela,
I will never leave you, my master.
sitakuacha Bwana wangu.
So the disciples said, we'll go with you.
Wanafunzi wakasema tutakwenda nawe.
The Bible says in verse 3,
Biblia inasema katika fungu la 3,
in that night they caught nothing.
usiku huu hawakupata kitu.
And this was a fulfillment of what Jesus had said,
Huu ulikuwa ni utimilisho wa kile Yesu alichokuwa amesema,
without me you can do nothing.
pasipo mimi haiwezekani kufanya kitu.
My children who are listening to me this evening,
Wa vijana mnaonisikiliza,
we need to involve Jesus Christ in our plans.
tunahitaji kumshirikisha Bwana katika mipango yetu.
When you are studying, you need to involve Jesus Christ.
Wakati ule unapojifunza unapaswa kumshirikisha Yesu.
And Jesus will open your mind to grasp what you are learning in class.
Yeye ataisaidia akili yako kuyaona yale unayojifunza.
When your parents are struggling for school fees,
Wakati wazazi wako wanahangaika kwa ajili ya karo, wewe waombee.
children, pray for them. And God will open ways.
Bwana atafungua njia.
We need to trust in God.
Tunahitaji kuamini kwa Bwana.
Because without Jesus, we can do nothing.
Maana pasipo yeye hatuwezi kufanya kitu.
So the Bible tells us that they spent the whole night,
Biblia inatuambia wakatumia usiku mzima,
but they did not get anything.
lakini hawakupata kitu.
Verse 4, there is good news.
Fungu la 4, hapa kuna habari njema.
When the morning had come,
Hata asubuhi kulipokucha,
Jesus stood on the shore.
Yesu alisimama ufuoni.
Jesus knew what was going on.
Alijua Yesu kile kilichokuwa kinaendelea.
He knew about their struggle.
Alijua juu ya mahangaiko yao.
And you know, some of them were experienced fishers.
Hawa walikuwa ni wavuvi hodari baadhi yao,
They did all that they could, but without any benefit.
lakini walipambana, lakini hawakupata faida yoyote.
Jesus knew their trouble.
Yesu alijua mahangaiko yao.
My friend who is listening to me this evening,
We rafiki yangu unayenisikiliza jioni hii,
Jesus knows your trouble.
Yesu anajua mahangaiko yao.
When you are facing financial crisis, Jesus knows your struggle.
Unapokuwa una mahangaiko ya kifedha, Yesu anajua mahangaiko.
When your business is struggling, Jesus knows your trouble.
Wakati biashara yako ina mtikisiko, Yesu anajua mahangaiko yako.
And time will come when Jesus will come and stand by your side.
Na ukimuita Yesu, Yesu atakuja akae kando yako.
And that will always happen when you invite him.
Yeye hii itawezekana ukimkaribisha.
When Jesus appeared,
Wakati Yesu alipotokea,
yet the disciples did not recognize him.
bado wanafunzi wake hawakumtambua.
They thought it was just a ghost, maybe.
Walidhani labda ilikuwa ni kizuu.
And this reminds us of what happens in our contemporary time.
Inatukumbusha yanayotokea kwenye dunia yetu sasa.
Many times Jesus appears in our struggles, yet we don't recognize his presence.
Mara nyingi Yesu anaingia kwenye mahangaiko yetu, bado hatutambui uwepo.
Jesus does something, but we think maybe it is someone else who has rescued you.
Yesu anakusaidia kwa jambo fulani, then alafu unafikiri ni mtu fulani amekusaidia.
How many times has Jesus rescued you from sickness?
Ni mara ngapi Yesu amekuokoa katika magonjwa?
How many times when you were in school, you did not have even school fees, but God provided for you?
Ni mara ngapi Yesu amekuokoa wakati hata yawezekana hukuwa na karo shuleni?
How many times has God taken you through financial challenges?
Ni mara ngapi Yesu amekupitisha katika mtikisiko wa kiuchumi?
How many times has Jesus protected you during the night against great dangers that would take your life?
Ni mara ngapi Yesu wakati wa usiku amekuokoa katika hatari za dunia?
And sometimes we say, it's my boss.
Wakati fulani tunasema ni mwajiri, ni yule msimamizi wangu, ni wazazi wangu, ni marafiki zangu, ni wale majirani zangu.
It's my parents. It's my friend. It's my neighbor. Yes, God can use anyone to help you.
Ndiyo, Yesu anaweza kutumia yeyote kukusaidia.
It's time up for us to recognize the power of God.
Ni wakati sasa kutambua uweza wa Mungu.
Now Jesus comes in.
Yesu anakuja sasa ndani.
In verse 5,
Katika fungu la 5 anauliza swali.
he asks a question. Children,
Wanangu,
have you any food?
mna kitoweo?
This was a question of curiosity.
Hili lilikuwa ni swali la udadisi.
It was a divine intervention that Jesus came up with.
Ulikuwa ni uingiliaji wa kiungu.
You know, this is the first time Jesus is referring to his disciples as children.
Hapa ndiyo mara ya kwanza Yesu anatumia wazo la watoto.
He is now talking as God, not just as a human being.
Hapa anaongea kama Mungu, si kama mwanadamu.
He is talking as the master of the sea.
Anaongea kama Bwana wa bahari.
And this was the same divine intervention as that which happened during the time when they were fishing another time and they did not get any fish.
Hili nalo ndilo uzoefu wa mwingilio aliotumia wakati ule walipokuwa wanavua zamani hizo wakakoswa kitu.
This is the same kind of intervention that Jesus did when Lazarus had died for 4 days.
Huku ni kuingilia kati ambako alikufanya wakati Lazaro akiwa kaburini siku 4.
This is the same kind of intervention that Jesus portrayed at Cana of Galilee.
Au ndio uzoefu ambao aliuonyesha pale katika Kana ya Galilaya.
This is the same intervention
Huu ndio kuingilia kati
that Jesus portrayed
aliouonyesha,
to the woman who was flowing blood for 12 years.
bali kwa amemiminikwa damu kwa yapata miaka 12.
How many times have you struggled?
Ni mara ngapi
You might have been struggling in a certain trouble in your life.
Ambapo umeingia katika changamoto fulani katika maisha,
Jesus is ready to come and help you.
Yesu yuko tayari kuja na kukusaidia.
So Jesus is asking a question.
Yesu anauliza swali.
Children, do you have food?
Wanangu, mna kitoweo?
You know, this expression in the original language, that is Greek,
Katika zile lugha za asili
expected a negative response.
alitegemea jibu hasi.
In other words, Jesus wanted the disciples to recognize their weakness.
Hapa Yesu ni kana kwamba alitaka wanafunzi wauone udhaifu wao.
Yes, he wanted them to recognize God's power.
Alitaka wanafunzi watambue uweza wa Bwana.
He wanted them to join with what Paul says, that I can do nothing, I can do everything through Christ who strengthens me.
Alitamani iwe uzoefu wa Paulo anaposema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
My brothers and sisters,
Ndugu zangu na dada,
however much experience you have,
haijalishi una uzoefu kiasi gani,
we need to invite Jesus in our plans.
tunahitaji kumkaribisha Yesu katika mipango yetu.
We need to involve Jesus in our plans.
Tunahitaji kumkaribisha Yesu katika mipango yetu.
So Jesus wanted them to totally depend on him.
Aya, Yesu alitaka watu hao wamtegemee kikamilifu.
In the same way,
Kwa namna ile ile, tunapokuja kwa Yesu
when we come to Jesus, we need to be open to him.
tunahitaji kuwa wawazi kwa mwambie juu ya mahangaiko yako.
Tell him about your troubles. Tell him about your sins.
Hebu mwambie juu ya makosa yako.
Tell him about your temptation.
Mweleze juu ya majaribu yako.
Whatever situation that you are not comfortable in, tell him.
Haijalishi ni mazingira yapi, mwambie.
And when you tell Jesus your trouble, be specific.
Na unapomwambia Yesu mambo yako, uwe uyatoe kiupekee.
You know, some people, when they confess to Jesus,
Wako watu wanaokwenda kutubu kwa Yesu
they say, you know, Jesus, my sins are as much as the sand of the sea.
wanasema, mimi dhambi zangu ni kama mchanga wa bahari.
What kind of sin have you committed?
Ni dhambi gani zimefanya ziwe nyingi hivyo?
If you stole somebody's property, tell him.
Kama umechukua kitu cha mtu, sema kwa Bwana.
If you broke the Sabbath, tell him. If you broke the Sabbath, tell him.
Kama ulivunja Sabato, mwambie.
If you committed adultery, tell him.
Kama ulizini, sema.
When we come to Jesus, we need to be open.
Unapokuja kwa Yesu, toa mawazo yako, shida zako kiupekee, na yeye yuko tayari kukuokoa.
Tell him your burden, and is ready to rescue you. Be specific to Jesus,
Hebu utoe mambo kiupekee.
just like Hannah.
Kama alivyofanya Hana.
You know, when Hannah was praying,
Wakati Hana alipokuwa akiomba,
she did not just pray for any child.
alikuwa azungumzi tu kwa habari ya mtoto wa aina yoyote.
She was so specific to Jesus Christ.
Alikuwa wazi sana kwa Yesu.
And she told Jesus, I need a male child.
Na akamwambia Yesu, ninamhitaji mwana wa kiume.
And this male child, I'm going to dedicate him to you
Na huyu mwana wa kiume ninamtoa
to serve in the temple for the rest of his life.
ili afanye huduma kwenye hekalu lako maisha yake yote.
So when you come to Jesus, my brothers and sisters,
Ndugu zangu, tunapomwendea Yesu, hebu tutoe mawazo yetu kwa upekee.
be specific. Tell him your trouble,
Mweleze shida zako,
and Jesus is ready to intervene.
na yeye yuko tayari kuingilia kati.
Now Jesus comes in
Na hapa Yesu anakuja
and gives instructions to the disciples.
na anatoa maelekezo kwa wanafunzi.
What kind of instruction did Jesus give?
Ni maelekezo gani alitoa?
In verse 6, Jesus says,
Katika fungu la 6, Yesu anasema,
cast the net on the right side.
akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume.
Cast the net on the right side.
Litupe jarife upande wa kuume wa chombo.
Why did Jesus recommend them to cast the net on the right side?
Ni kwa nini Yesu anataka waweke upande huo wa kuume?
Why not on the left side?
Na si kwa nini si kushoto?
What did he actually mean?
Alikuwa anamaanisha nini?
You know what?
Au unajua?
That was the side that Jesus stood.
Au ndio upande ambao Yesu alisimama.
That was the side where Jesus was.
Huu ndio upande Yesu aliyokuwa.
And this experience teaches us a lesson.
Uzoefu unatufundisha
that we need to stand on the side of the Lord.
tunahitaji kuwa upande ule wa Yesu.
My children, you need to stand on the side of the Lord.
Oh, vijana mnahitaji kuwa upande wa Yesu.
Older people need to stand on the side of the Lord.
Watu wote tunapaswa kuwa upande ule Yesu alipo.
Because when you stand alone without Jesus,
Unaposimama peke yako bila Yesu
you can accomplish nothing.
huwezi kutimiza lolote.
Time has come, my brothers and sisters,
Muda umefika ndugu na dada,
to stand on the side of Jesus Christ.
ili kusimama upande wa Yesu Kristo.
That was the side that Jesus stood.
Huu ndio upande ambao Yesu alisimama.
And when Jesus told them to cast the net,
Wakati Yesu alipowaambia kutupa jarife, walitii na kitu fulani kikatoka.
they obeyed. And something happened. Here there is another lesson that you can learn.
Hiki hapa kuna kitu kingine cha kujifunza.
That miracles cannot happen on things that we can do by ourselves.
Muujiza hauwezi kutokea kwa mambo ambayo tunaweza kufanya wenyewe.
You know, Jesus could have commanded the fishes to come out of the sea.
Angelikuwa amesema samaki tokeni mje,
He could have done something else and the fishes could have come.
angeliweza kufanya jambo fulani samaki wakaja.
But this time he told the disciples to cast out.
Lakini mara hii akawaambia wanafunzi kutupa jarife.
That means human effort is very, very important.
Hapa anasema kumbe nguvu ya mwanadamu ni ya muhimu.
You know, some people simply pray for miracles to happen.
Wako watu wanaomba kwa ajili ya miujiza kutokea,
But the first miracle is the strength that Jesus has given you already.
lakini mmoja wa muujiza ni uwezo ambao Yesu ameutia ndani yako.
When you pray, my friend,
Nao pale unapoomba, rafiki yangu,
work hard,
fanya bidii, fanya sehemu yako, mengine mwachie Yesu atamaliza.
do your part, and the rest Jesus will accomplish for you. We need to work hard.
Tunahitaji kufanya kazi kwa bidii.
And that's why even in the fourth commandment of God,
Na ndio maana katika ile sheria ya nne ya Bwana anaongelea juu ya Sabato.
it talks about Sabbath. But it again talks about working hard.
Na hapa pia bado anasema juu ya kufanya kazi kwa bidii.
We need to work hard on 6 days
Tunahitaji kufanya kazi kwa siku 6 na kupumzika siku ya 7.
and rest on the Sabbath day. It is so sweet to trust in Jesus.
Ni nzuri kuamini ndani ya Yesu.
So when these disciples obeyed the voice of Jesus,
Pale wanafunzi walipoisikia sauti ya Bwana, Biblia inatuambia
the Bible tells us they were able to bring much fish to the extent that they were not even ready to pull it
walikamata samaki wengi kiasi kwamba jarife liliwashinda kuvuta kwa sababu ya kuingilia kati kwa Bwana.
because of God's intervention. This evening, I know somebody is struggling.
Jioni ya leo, najua mtu mmoja anasafiri.
You are struggling in life situations.
Kuna mtu mmoja anahangaika katika maisha.
You are struggling in financial difficulties.
Kuna mtu fulani anahangaika kwenye mambo ya kiuchumi.
You are struggling in marital relationships.
Kuna mtu mmoja anahangaika katika ndoa yake.
You are struggling in your academic affairs.
Kuna mtu mmoja anahangaika katika mambo ya taaluma.
It is time for us to trust and obey what Jesus said.
Huu ndio wakati wa kuamini na kutii kile Mungu anachosema.
And sometimes Jesus can give a command which does not give sense.
Wakati fulani Bwana ataamuru jambo lisiloleta maana akilini.
Because these disciples had been doing the same throughout the night,
Wanafunzi wamefanya kazi usiku kucha wakitupa jarife,
casting the nets, but they were unable to get any fish.
hawakupata kitu.
But this time Jesus came
Lakini hapa Yesu anakuja na anawaambia wafanye kile kile.
and told them to do the same. As long as they obeyed what Jesus had told them,
Lakini walipotii kile alichosema, muujiza ukatokea.
a miracle happened. We need to trust in God.
Tunahitaji kuamini kwa Bwana.
We need not to question what Jesus says.
Hatuhitaji kutoa maswali kwa yale anayosema.
Even when Jesus says what does not make sense in our lives,
Hata kama atasema kitu kisicho na akili kwa akili zetu.
simply trust and obey.
Wewe endelea kutii na kuamini.
No wonder somebody wrote a song that says, it is so sweet to trust in Jesus.
Na ndio maana labda mtu mmoja akasema ni nzuri kuamini kwa Bwana
Just to rest upon his promises.
na kuzisubiria ahadi zake,
Just to know that what says the Lord.
Iwe jua tu kile anachokisema Bwana.
Time has come, my brothers and sisters,
Muda umefika ndugu na dada kumwamini Bwana, kwa sababu
to trust in God. Because in our own power and effort and experiences, we can do nothing.
kwa bidii zetu na jitihada zetu mambo hayaendi,
Just like the disciples had spent the whole night
kama vile wanafunzi walivyokuwa wametumia usiku kucha bila mafanikio yoyote.
without any success. You might be struggling in something in your life.
Unaweza ukawa unahangaika katika jambo fulani.
I don't know what kind of struggle are you in, but God knows.
Sijui unahangaika na nini, lakini Bwana ajua.
Never give up.
Usikate tamaa, fanya wajibu wako.
Do your part. Invite Jesus.
Alafu Bwana mwachie mengine.
Obey whatever Jesus says.
Atii kile Yesu anachokisema.
And when you do so, things will be okay.
Ukifanya haya mambo yatakuwa vizuri.
This night, as we come to a close of this sermon,
Jioni ya leo tunapofika kwenye miisho ya hotuba hii, najua kuna mtu fulani anahangaika.
I know somebody is struggling. Somebody is recognizing God's power.
Mtu mmoja anaianza kuiona uwezo wa Mungu.
Somebody is admitting that without you, God, I can do nothing.
Anaanza mtu mmoja kukiri kwamba bila wewe siwezi kufanya kitu.
Are you one of those persons?
Je, wewe ni mmoja wa hao?
Do you recognize your weakness?
Je, unatambua udhaifu wako?
Do you recognize God's power without which you can do nothing?
Je, unautambua uwezo wa Mungu ambao pasipo huo huwezi kufanya kitu?
If that is your prayer,
Lakini kama hili ndilo ombi lako, kwa nini usisimame nasi
why can't you stand up this evening? As we sing, chorister, please come here and lead us in the song. It is so sweet to trust in Jesus.
wakati choristers wanasogea hapa wakitupatia huo wimbo kumtegemea Mwokozi?
Yes, the leading team, the how do you call it? The praise team, come here and lead us.
Choristers, yes.
As we close this Sabbath, we need to commit ourselves into the hands of God.
Basi tunapoimba huo wimbo namba 129,
We need to stand on the side of God,
tunahitaji kusimama upande wa Mungu
because without Him, nothing can be possible.
ambaye pasipo yeye haliwezekani kitu.
Even you little children, you have many years to live.
Hata ninyi watoto wadogo wenye miaka mingi kuishi,
You still have many years to live.
mnayo miaka mingi kuishi.
This is your time to dedicate yourself to God right now.
Huu ndio muda wa kutenga maisha yako kwa Yesu.
So God will be there to help you
Bwana, ili awe hapo kukuongoza
in your studies, in your life, and in everything you do.
katika masomo yako na mambo mengine ya maisha unayoyafanya.
So let us sing together.
Hebu tuimbe pamoja.
Trust in Jesus, kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
We are so privileged to have our district pastor, Pastor Libua,
Tuna bahati kuwa na mchungaji wetu wa mtaa Pastor Lubua
who is going to dedicate us to God.
ambaye anakwenda kutuweka mikononi mwa Bwana.
Pastor, please go ahead.
Thank you.
Pastor, karibu uendelee.
Well, praise the Lord once again.
Bwana asifiwe tena.
How we praise God for what we have just heard from the speaker or the preacher of today.
Tunamshukuru Mungu kwa yale tuliyosikia kutoka kwa mhubiri wa leo,
That it's so sweet to trust in the Lord.
kwamba kumtegemea Bwana ni tamuje.
And so we are going to pray.
Na kwa hiyo tunakwenda kuomba.
Let's close our eyes and pray.
Hebu na tufumbe macho yetu tuombe.
Father God in heaven,
Baba wa mbinguni,
we thank you so much for the wonderful day that you have granted us.
nakushukuru sana kwa siku ya pekee uliyotupatia.
It has been a really blessing Sabbath,
Imekuwa ni siku ya pekee sana ya Sabato.
having your manservant, Pastor and Professor Baraka Ngusa.
Kwa mtumishi wako Profesa na Mchungaji Ngusa.
He has really blessed us from the morning hours
Yeye ametubariki tangia asubuhi
and also this time again.
na hata muda huu tena.
The divine service went very well and we were so blessed by the sermon that he brought unto us.
Ibada ya mchana imekwenda vizuri na tulibarikiwa na neno la mchana huu.
But again tonight we are so much blessed even more.
Lakini hata jioni hii amezidi kutubariki zaidi.
The sermon has been so touching, and we believe that I and together who are watching online and who are here, we are so much blessed, Father Lord.
Sisi sote tulioko hapa na wale walioko kule tunakiri tumebarikiwa.
Father Lord, you are asking us to trust and obey.
Bwana, ulikuwa ukitutaka tuamini na kutii.
And there's no way than trusting and obey.
Kuna njia nyingine isipokuwa kukutegemea wewe na kutii.
Father Lord, sometimes it looks like nothing will happen, but you want us to trust and obey.
Wakati fulani inaonekana kana kwamba jambo fulani halitokei, lakini unataka tuamini na kutii.
Sometimes human efforts and wisdom cannot apply, but you want us to trust and obey.
Wakati fulani akili za kibinadamu hazileti maana, lakini unatutaka tutii na kuamini.
And I know you were talking to a certain lady who is listening here and online.
Bwana, ninaamini yuko mtu fulani dada ambaye ulikuwa ukizungumza naye hapa,
And you want her to trust and obey.
na unamhitaji atii na kuamini.
Father Lord, I know you were talking to a certain brother who is online and Also who is following here.
Najua Bwana kwamba ulikuwa ukiongea na mtu fulani kaka ambaye yuko online na yule aliyekuwa hapa.
You are telling him no matter what is happening, he is ought to trust and obey.
Kwamba hata yoyote inayotokea jambo la msingi ni kuamini na kutii.
Father Lord, tonight you are talking to that beautiful mother listening online and who is here.
Baba mpendwa, yuko mama mmoja ambaye yuko huko nje akiangalia na hata yule aliyeko hapa.
Telling him despite how the husband behaves,
Ukimwambia kwamba pamoja na yale mmeo anayoyafanya,
but you are telling her tonight to trust and obey what says the Lord.
Amen.
lakini bado wamwambia kwamba amini na kutii yale unayoyasema.
You are talking to children's students who are here,
Eti waongea na watoto walioko hapa
that their performance needs them to trust and obey.
kwamba mambo yao ya kimasomo bado ya kuhitaji wewe wa kutii na kuamini.
You are even talking to church members that there is no way than trusting and obeying.
Na hata waongea na washiriki wa kanisa ukiwaambia hakuna namna isipokuwa kuamini na kutii.
We are so much inspired and even be touched by the sermon tonight.
Bwana, kwa kweli tumeguswa akili zetu na hata neno lako limetunyenyekesha.
As we are beginning afresh this week, Father Lord,
Wakati tunapoanza upya wiki hii Bwana,
in our offices, help us to trust and obey.
katika maofisi yetu tusaidie kuamini na kutii.
Let husbands and wives trust and obey each other.
Hebu baba na mama wasaidie kutii na kuaminiana.
But once more, we as families, give us time that we may inculcate the word of God, trusting and obeying the time of talking to you, Father Lord.
Hebu Bwana, hata katika familia zetu patie kamwanya kakukaa na kuyarejelea mambo ya kuamini na kutii.
Father Lord, furthermore, we pray tonight,
Twaendelea kuomba jioni hii Bwana.
lead us throughout the week.
Tuongoze wiki nzima hii.
Pour thy blessings of this week, Father Lord.
Bwana, hebu mimina baraka zako wiki hii nzima Bwana.
As we are getting in and out, thy blessings, Father Lord, we ask.
Hebu tunaomba wakati tukiingia na kutoka Bwana, mibaraka yako iambatane nasi.
May you please, Father Lord, bless our beloved pastor and Professor Ngusa
Hebu na lingine Bwana, hebu kambariki na kumfanya mtumishi wako apate mbaraka.
as he's going back to his family after serving thy service that you called upon him.
Profesa Ngusa anaporejelea familia yake kwa huduma aliyoifanya,
Let it be a blessed week to him and his family.
na yeye pia ikawe wiki njema kwake yeye na familia yake.
Amen.
We are submitting ourselves, Father Lord, unto thy able hands.
Tunajiweka maisha yetu mikononi mwako Bwana.
Go with us humbly.
Hebu tembea nasi ukitunyenyekesha.
Guide us, the great Jehovah.
Tusaidie Bwana kukuamini Yehova.
In Jesus' name we pray.
Katika jina lake Yesu Bwana tuomba.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.